Wa kwanza kutembea naye, sikuwahi kutembea na mwanamke mwingine. Ndio hata mapenzi yenyewe yani ndio vile. Ukiacha kinacho kinakata. Ukazana nacho kinazidi kufanyaje?
Muwasho.
Wewe wanaita muwasho. Unajua
Kiuno kikawa kinawasha.
keka ndo pale yani nikaona nikiacha hivi taratibu basi kadri inavyozidi speed basi ndio ule muwasho yani.
Mambo vipi? Karibu sana, karibu sana. Ni mara nyingine tena tumekutana mahali hapa kupeana story. Bana, siku ya leo hii tena ni siku nyingine tumekutana na kijana, nadhani wengi mnamfahamu sasa huyu kijana kwa sababu amesha share nanyi kuhusiana na changamoto nyingi sana ambazo alizipata wakati wa ujana wake na mpaka sasa hivi, kwa sababu bado huyu hajazeeka. Kwa hiyo bado kuna vichangamoto fulani fulani bado anakutana navyo. Sasa leo hii ako na story fulani hivi, kwa kweli tutapiga naye story hapa. Hii ni story special kwa watu wazima tu. Kwa hiyo kama wewe ni mtoto sidhani kama utaielewa sana, lakini hapa tutazungumza na watu wazima tu. Kwa hiyo atajitambulisha jina lake kama kawaida, alafu baadaye atatuelekeza changamoto ambazo alikutana nazo kipindi cha kwanza kuingia kwenye mahusiano. Kwa mwanamke waga inasemekana bikra. Sasa huyu naye atazungumza siku ya kwanza ilikuwaje, baada ya kuachana na wewe mpenzi ilikuwaje siku ya kwanza. Kwa hiyo kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho ili ufahamu yote. Habari yako bwana?
Fresh tu ndugu yangu, kwema?
Watazamaji wanataka kujua unaitwa nani?
Mimi naitwa Kidida.
Kidida.
Kidida kama Kidida.
Bwana, siku ya leo bwana tunataka utusimulie kwa sababu jamaa una story fulani hivi ya kusisimua kuhusiana na mahusiano. Tusimulie kuhusiana na mahusiano siku ya kwanza. Kuanza mahusiano na mwanamke ilikuwa mwaka gani, au kwa lugha nyingine niseme ulikuwa na miaka mingapi?
Bwana mimi utundu bwana. Sijui niseme sijui nilichelewa au niliwahi. Mimi naweza kusema nilikuwa katikati bwana. Lakini unapokuja kwenye swala la hisia, mimi si tunajuaga mwanamke anaitwaga bikra. Hivi mwanaume anaitwa nani?
Mwanaume nadhani ana jina, lakini kwa mwanamke ndo kama hivyo, ana jina. Kwa mwanaume tunasema tu mara ya kwanza.
Bwana, ninachokumbuka pale nilikuwa nipo nyumbani. Maana ni home kabisa, ila kuna mtu mmoja tulikuwa tupo naye pale. Binti alikuwa ni mrembo, mrembo sana. Yaani ghafla tu mimi nikatokea kumpenda.
Hapo ulikuwa ushafikisha miaka 18?
Pale sidhani kama 17, 18 kitu kama hicho.
Ulivyompenda yeye alikuwa na miaka mingapi?
Wote tulikuwa tu wa makamu makamo. Sasa kwa makamu makamo si unajua ni kitu yaani upendo watu sijui nini mambo mengi sijui kama sasa hivi mtu anatumia labda kutumia pesa kumlaga mtu, ukipewa pesa ndo unaona mtu anakupenda nini. Lakini mimi ile tunaanza ule uchakaramu wetu bwana, mimi yani upenzi yani mapenzi yani ujue yanatoka moyoni, ndani ya moyo, ni hisia ambayo anaweza kuota sehemu yoyote. Basi hata sisi kipindi kile sikuwa na hela, kwanza mwenyewe nilikuwa nasoma.
Kampenda ghafla huyo binti wa watu.
Sasa muda mwingine tunakaa, unajua mtu ile kumpenda mtu ujue, kumwambia mtu ujue na kupenda ujue, kuna watu wengine hadi sasa ujue hadi watu wazima ujue kutongoza. Nao mtihani ujue.
Hajui.
Sasa kama ndo siku ya kwanza unakuta mtu unampenda mtu, kumwambia unashindwa, sema tu kuna vile viishara ishara fulani sijui nini.
Mazoea ya ghafla ghafla.
Mara si unajua amekuja kuchota maji le namsaidia saidia nini, nakaa akiniangalia ananilegezea macho na mimi, lakini kuambiana inakuwa nashindwa. Mara tu hivi msaada hapa, kuna muda mwingine si unajua viutani utani vya hapa na pale, kulicheketua kwa karibu nini, lakini unakuta watu tu wanaanza, wengine wanaanza kusema huyu mchumba wake huyu mchumba wake, wakati nyinyi hata siku moja mjae kufanyaje kuambiana. Jina lake Deshi Deshi, simtaje asije akapata kiki.
Hapo ulikuwa hujamwambia bado huyo binti kwamba unampenda? Sasa kuna ile tongoza ya zamani ile ya watoto wadogo.
Sasa
Sasa hivi si kisasa, ulianzaje anzaje kumwambia?
Nianzaje wapi bwana? Mimi nakaa, kuna kipindi kile keki zilikuwa zinatengenezwa zile za vikopa vile, si unavijua? Basi mwenzako ni kwa muda mwingine nakaa na unga unga vile vyangu vya shule, yani la matumizi ya shule, na unga unga kwa shule situmii wala nini. Naenda pale katika ule mgaa, basi na nachukua keki nanili keki ile pale cha kopa kopa nini hivyo hivyo, nakaa nampeleka. Utakuta muda mwingine umepeleka, wanaanza kula nani kakuletea, mtu fulani kakuletea, keki na bali pale mambo mengine yakanaharibika. Keki yenyewe utakuta mwenyewe muunga unga, hata kula hujaila, hujai kuionja, nampelekea yeye keki inakuja pale na watu wengine tofauti, akati ule upeleka special. Siku ya kwanza unajua unapata shida sana. Mara toka muda mwingine nampelekea vi chocolate chocolate hivi pipi pipi, si unajua vitu vya uzushi uzushi vya hapa na pale. Siku nimeenda sehemu nimemchukulia kiua. Sasa kama siku moja Valentine Day si sawa yule pale. Naenda mwenyewe nimeungaunga. Nimempelekea kwa yani zile zawadi asizikute mama yake chumbani.
Ilikuwaje?
Alichezea, alipigwa sana pigwa. Mimi nipo nyumba ya jirani nasikia kile kichapa analochezea. Wewe tayari ushaanza mambo yako ajabu ajabu. Hivi vitu kwa kupa nani? Sijui nini na nini nini. Nikaona mama huyu akinitaja tu hapa chechi na huku nyumbani wakijua tu. So unajua unakuwa unalindwa sana katika masuala kama nikaenda alicheza kile hamna bwana. Sijui alijibu aliotoa anambia, mimi nimepita tu njiani, mimi nimeviokota. Vimeviokota hadi wakati limeandikwa hadi jina lako kabisa. Anambia kwani mimi niko peke yangu? Sijui nini, mambo tu yakaisha vile vile. Siku tukakutana sasa kwenye 18. Nikamwambia kasikiliza.
Mlikuwa wawili tu.
Unajua mama hivi kama hivi afu mimi inakuwaje tunazungusha zungushana zungushana nini? Na mwenyewe si unajua na mwenyewe alikuwa hajui kitu, kaondoka. Kaondoka nikakutana na ndugu yangu mmoja. Nikamwambia hivi kwani mwanamke unamtongozaje? Akacheka, wewe kutongoza mwanamke hujui? Si unaambia tu nakupenda. Nikamwambia nakupenda ndio. Neno dogo lakini ukaa kwa mtu ambaye umwambia tu aje akikukatalia, tatizo sio kumwambia kama nakupenda. Unajua watu wengi wengine wana tatizo ile kupigwa nini ujue? Kibuti kile. Utakuta umejipambana nini afu mwisho wa siku unachezea za uso. Kile ndio kinachoumiza watu. Sasa wewe umejikoki muda mrefu afu unaenda pale afu mwisho wa siku KO. KO baadaye zinaanza nanili taarifa kusambaa bwana yule hivi. Nilikuwa naona aibu. Kwa jamaa akamwambia sikiliza. Si unajua kulikuwa kuna vile vipetepete vile. We nenda kamchukulie kipete. Ukishamchukulia kipete, we siku muite, we mchukue mvalishe, piga magoti, we nanili mwambie nakupenda, busu mkono wake na busu mkono wako, pale pale shule itakuwa imeisha. Kweli nikaungaunga tena vile vyangu vya nauli, hivyo hivyo. Kawa kuungaunga kuungaunga, siku ile nikaenda nikanunua kile kipete cha kopa. Kwa hiyo sasa siku katika kuona siku kweli tukakutana sehemu, nikamwambia njoo kweli. Na alikuwa tuna utani wa hapa na pale. Nikakaa nikamwambia kuna zawadi yako. Si unajua muda mwingine hadi akiniona ananiita Mr. Gift. Unajua, yani Mr. Zawadi alikuwa nani, siwezi nikamwachia hivyo, niko na vitu kidogo nitakuwa nampatia. Nikamwambia kile kuna zawadi kubwa sana. Kweli baada ya pale nakaa nikamwambia, nikaangalia huko chabu huko hatuoni, huko hatuoni mtu, kapiga pale kama vile vile jamaa alivyonielekeza. Kweli nikapiga goti langu chini. Mbona unapiga magoti? Nikamwambia tulia, fumba macho. Kweli akafumba macho. Baada ya kufumba macho, nikamwambia fumba macho. Kweli nikachukua kile kipete changu mwenyewe nikamvalisha.
Chi kuvalisha afumbua kwangu na mpete vipi? Ndio maana gani? Na nikamwambia kafia jamaa shamba hivi nifanyaje? Nimwambie na nikamwambia mimi nakupenda bwana. Ha? Unapenda? Ah. Ah bwana asante. Huyo sasa asante ndo nini? Asante ndo kwa kumjibu nakupenda pia. Nini? Lakini mtu unaambia nakupenda na kujibu asante. Au haya sawa. Sasa umenikubalia umenikatalia? Unajua hivi. Jamaa nikaenda tena akanipanga tena. Ndonga tena nyingine bwana, hapo hapo usifanyaje? Kazia. Na lakini muda mwingine mimi nakaaga hadi usiku mimi namuota ujue. Alafu utakuta nikishamuota usiku nikiamka asubuhi nakuta tayari
Umeloa.
nimeloa. Inakuwa Ngamba sasa habari za kuloana loana. Mimi naona kabisa sura au jini akaambia hamna, unampenda sana yule demu. Kwa hiyo kama unampenda sana muda mwingine unachukua akili nyingi sana zinatega kwako, mwisho wa siku kama vile hisia zinakuja kwa nyingi sana. Kaambia sasa sikiliza, mimi nafanyaje sasa mpaka nicheze nao ule mchezo wa kikubwa ule. Kikubwa nikamwambia mimi niambie bwana, mimi nafanya mpaka mimi siku nifanye mapenzi. Kila siku mimi najulanisha kwa gani mimi hata siku nisimlanishe na yeye viumane. Niambia po. Wewe siku panga siku. Tulia siku zako fresh nzuri. Ambao utakaa utatulia, unajua hapo kutakuwa mna tatizo lote la mtu, changamoto zote, muwe naye tu wawili. Amba maana hapa tukisema hapo mpeleke sehemu nyingine tofauti, la sijui labda wapi. Ndugu yangu kwanza yenyewe hamna. Wewe angalia siku vizia, ratiba zenu za nyumbani zipo vipi au ni za wewe. Wewe unaenda kwa wewe, na wewe unaenda kwa naye anakuja. Ukiona watu hapo tu wewe siku hiyo muite, ukifika fanya mambo yako. Kweli bwana. Lakini ule mtego yani kila nikiutega yani mtoto anaruka. Kila nikiingilia huku mtoto anaruka. So unajua siku ananiona Mr. Gift, nikamwambia vipi shwari? Sema leo kuna zawadi yako tena. Tena mimi utaifurahia kweli. We bwana wewe miisho miisho, nikamwambia nini bwana? Nikamwambia basi poa. Saa ngapi? Nikapiga hesabu pale, watu wanatoka pale nyumbani mida, kwa sababu pale watu wengi sana walikuwa wanafanya kazi. Kwa kama nikibaki labda mimi tu na ratiba zangu tu binafsi. Kwa hiyo nikamwambia pale kuanzia saa 4 pale unaweza ukaja, kwa sababu najua hadi watu kurudi hadi jioni. Saa 2 watu ndo wanafanyaje? Wanakuwa wanarudi kutoka makazini, kwa kuna kundi kubwa la watu. Kweli sikio mara ona sikio kila nikiwasiliana mara leo napika, sijui nafanya nini, ikafika kule mida saa 10 jioni. Sisahau ile siku. Saa 10 jioni nashangaa tena kama kawaida ni kama mtu unapolishia kuku yani. Nimeenda nimemvuta vuta nini story ile kweli mtu kaja homo. Kuja mkonye alikuwa mimi nataka nije tu niambie unachoniambia nini dakika 2 mimi nataka nifanyaje? Mimi niondoke. Unadhani mimi nikitafuta utakuwaje? Nikamwambia bwana atukai sana. Kweli akafanyaje? Akaja. Kuja pale kufika pale ndugu yangu. Unajua kuangusha mbuyu. Mimi mwenyewe sijui chochote. Yeye mwenyewe hajui chochote. Alafu ndo tukakutana na tingatinga kama hiyo. Baada ya pale tukatumia kule mtoto kufika pale sasa tukatupwa hapa karibu. Sasa hata jinsi ya kuanza ni nashindwa hata sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Mtoto ukimshika mkono kaputa. Vipi? Ngapasa una nini mwana? Wewe unadhani kila siku utaishia hivi hivi bwana? Kwani mimi kakako? Wewe si kakaangu tumezoeana kama nishakwambia kama mimi nakupenda. Sasa inakuwaje unaletea mambo kama haya? Hapo tena na akili za kupangwa kule nje bwana akifanya hivi. Kweli kweli pale unashangaa kweli tumekaa dakika 0. Mara mtoto shika hapa, shika hapa, na kapangwa hadi sehemu kabisa za kufanyaje? Za kumshika. Kweli kila nikanapita njia ile ile nikishika hapa mtu kalegea. Nikishika hapa wangu mwisho wa siku mara 5 na chali. Mgomba umeanguka chini pale. Saula mwenye bado nilikuwa sijasaula hata kimoja. Yule baada ya pale kana kuangalia tena. Mimi huko chini yani ndo hatari yani. Kitu kama kinataka kitoke ndani ya boxer. Dada pale tena nimesaula saula chini. Chini nini mara ndo pale. Mtoto Kakaa pale na mkajisaula mara chali wote tukatua tupo kama tulivyozaliwa. Nashangaa tena dakika mbili nataka niende pale kifani, mtu kabana miguu. Pa! Miguu bana, ilikuwa kama tunapigana siku hiyo ndugu yangu. Napeleka mguu huku, mguu huku, mguu huku, mara nikaona sasa usubiri. Nikachukua sasa mguu wake mmoja nikaubana huku na goti langu la kulia. Nikaanza nikakunja kama kikuki na nikabana mkono wangu. Sasa hapo sijui hata naanza kila ukiweka ngumu. Kila ukiweka ngoma ngumu. Nikajikaza mara ta ile nashangaa napenda nasikia kelele. Mama, kani mama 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 mama.
Analia.
Kama usipige kelele tutajulikana. Usipige kelele. Basi pale kweli Mungu sasumani kama vile si unajua bwana mwendo wa kutwanga na kukoboa. Nikaenda vile taratibu taratibu umeingia moto vile. Sasa kadi mnavyokwenda si ndio pale. Mimi sasa hivi ndio nimekuja kujua King Blinken kwa kani unaona kuna fulani kuna kile kila fulani hivi. Ambao kina ukiacha kinacho kinakata. Ukazana nacho kinazidi kufanyaje?
Muwasho.
Wewe wanaitwa muwasho. Unajua
Kiuno kikawa kinawasha.
kaka ndo pale yani nikiacha hivi taratibu basi kadri inavyozidi speed basi ndio ule muwasho yani. Unakuja kwa speed ya juu. Dakika sifuri hata nashangaa kama vitu vinatoka mara ta. Basi pale pale ndugu yangu fanya vile kwa mwenyewe unakuja ile kelele unakuja nilikuwa napiga kelele. Nini? Na sasa angalia sasa wote tumekutana watoto. Kuna mtu fulani ananiambia mimi nipige niache kelele, kumbe na mimi ule mwasho unapanda na mimi ndo na ile kelele ndo zinazokuja. Na basi baada ya pale ile kumaliza tu ile ti ambayo na mimi pale pale na nini nikapata na usingizi pale pale ti
Ganda kama gogo.
Kaganda. Unajua kwanza unakuja pale misuli yote yani si unajua yani unakuwa kakamaa kile yani pale ndugu yangu hata kama ukipigwa kofi yani
Hatari.
huwezi kusikia maumivu. Hata aje mtu aje kupiga bakora ile ile chaka, lakini lazima umalize ndio hapo utaanza kuja kusikia maumivu. Mimi nataka kwenye fumanizo watu wanafumaniwa kwa kipande kama hicho ndugu yangu.
Kwa hiyo ulishaachana naye hiyo binti.
So unajua tena first time wa kwanza kutembea naye, sikuwahi kutembea na mwanamke mwingine. Ndio hata mapenzi yenyewe yani ndio vile. Lakini
Kwa hiyo tangia hapo ukawa mlo sasa unapenda kawashage tu natafuta watu.
tukawa vile vile tukawa tunaendelea wenyewe tukawa pengine tunaita mchezo mbaya. Tunaendelea kufanya yetu mchezo mbaya, lakini baadaye tunapendana sana kadri siku zinazokwenda sasa ikawa tena haina kificho. Na kila mmoja akajua nini. Lakini baadaye ikawa sio bahati tena, wao walikuwa wamepanga. Mimi ninapoishi ni home kabisa, hatuwezi kung'oa nyumba. Basi na kulikuwa hamna mawasiliano. Siku tu isiokuwa na kichwa wala miguu. Anakuja kuniambia bana, hapa ile nyumba tunatoka tunahama, tunahamia tena sehemu nyingine. Sikio niliumia sana. Basi ile siku anahama mwenzako, nakaa naangalia vile vitu kitu kimoja kimoja ni mimi natoka. Nakaa naangalia, unajua hadi machozi alikuwa ananitoka kwa hisia kale ambayo kwa maana kana huyu ndo anaondoka kweli? Ndo namkosa kweli Lakini nitawezaje kwenda kwao? Hakika sasa mimi nitaenda tu nitafuata. Niko unajua mapenzi kweli uchizi. Basi pana maisha hadi vitu hadi ile gari wanakuja wanapanda, mwenyewe anakaa ananiangalia, machozi anamlenga. Nakaa tunaangalia na machozi anamtoka, mwisho siku anaingia ndani ya gari. Au wanaondoka. Yaani kama Mungu eti nikanafuatilia gari nyuma kwa nyuma.
Hatari.
Kufuatilia gari nyuma kwa nyuma, gari kazidi sa speed basi tena. Ndo mambo yenyewe akaishia tena pale pale, binti akafanyaje? Sasa baada ya kuonja buyu la asali sasa kilichofuata.
Ni kuokota.
Hatari.
Ah, pole sana bwana, mrembo wako ulimpoteza wa kwanza kabisa.
Lakini da penzi la kwanza tamu mwanangu, asikudanganye mtu.
Bana, siku ya leo alikuwa na kastori kafupi tu kakweli kabisa. Nadhani kila kijana alishawahi kutana nayo hii. Hakikisha una subscribe channel hii. Leo tutaishia hapa, kama Atakuwa na story nyingine ya kweli atashare nasi. Ni mwisho wa kipindi hiki, bye bye.